Jana bwana, Hasani ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kunywa pombe na ilikuwa mara yake ya kwanza kuvuta bangi. Yaani ndani ya siku moja ameanzisha vitu viwili: kunywa, kuvuta bangi na kunywa mapombe. Basi Hasani alilewa sana, ikabidi nipeleke nyumbani kwao. Tunafika home hivi, tunakuta mzee wake na mama yake wamekaa sebuleni wanaangalia TV wanamsubiri Hasani. Basi kufika pale mzee wake alimind sana. Hasani alikuwa mpole kama kamwaga maji ya baridi hivi. Alikuwa mpole amenyong'onyea, mkimya. Mzee akaanza kuongea, Hasani, yani alalamika lalamika, fuka fuka, akamwambia Hasani, nimesikia sasa hizi umeanza kunywa pombe na umeanza kuvuta mabangi. Naomba uache Hasani. Hasani uache, uache mara moja. Hasani akasema hapana mzee, mimi sivuti bangi wala sinywi pombe mzee. Kwanza mzee, hemu mchukue demu wako basi mkalale basi, mniache na mshikaji wangu hapo akunesa. Hasani. Hasani, mbona upo serious? Yaani unakataa. Haujavuta bangi, haujanywa pombe. Halafu baba yako unamwambia achukue demu wake wakalale. Mama yako unamuita demu. Mama yako mzazi unamuita demu wakalale. Hasani, mbona unatafuta laana Hasani? Ila Hasani. He, sijui kama tutaiona mbingu kwa namna hii. Sijui.